Bakari Hassan Wendo.
Au wewe ni shabiki wa timu gani kati ya hizi mbili?
Mimi bwana mwenye klabu ya Simba. Mimi ndio mwenye klabu ya Simba. Naipenda sana Simba Sports Club. Ndio.
Simba ilionekana kuanza vizuri na kuongoza, lakini Yanga wamefanya comeback ya goli mbili zote. Au unadhani Simba amekomaa?
Kwanza kabisa ni udhaifu uliotokana na wachezaji wetu. Baada ya kufunga goli mbili wakahisi mechi imeshakwisha. Kwa hiyo kutokana na hilo mdhamini akaleta mchezo eneo la midfield. Midfield huwezi kucheza mchezo wa kung'ang'ania mpira, unapotakiwa upokee mpira achia mpira. Ndio sifa ya midfield. Midfield huwezi kujichimbia kutaka kugeuka kung'ang'ania. Watu wamemwangalia akajichimbia, watu wameugonga mpira wameuchukua. Sawa? Lakini hilo kosa la mdhamini lilikuwa linatakiwa liwe covered na nani? Na goalkeeper wetu. Goalkeeper haiwezekani ufungwe goli la namna ile. Goalkeeper mwaka wa 4 unafunga magoli haya, alafu sisi watu wa Simba tunampigania aje kuwa ni goalkeeper namba 1, akipangwa kasija tunakasirika. Makosa haya ya kujirudia kila siku. Yeye ana matatizo, lakini mbaya zaidi mwalimu wake ndio mwenye matatizo. Simba kama muondoa Uchebe, waondoe na Shilton. Waondoe na Shilton kwa sababu Shilton ni kocha ambaye kishafikia ukomo. Huyu Manula mnataka awe kocha mkubwa, awe goalkeeper mkubwa. Hawezi kufundishwa na kocha kama huyu sasa hivi. Hawezi, kwa sababu ikiwa wewe ni mwalimu wa hesabu, kila mwaka darasa la 7 unalofundisha wewe unafeli hesabu. Wewe sio mwalimu wa hesabu, wewe unabebesha babesha katika masuala ya namba. Sawa? Kwa sababu huyu goalkeeper amekuwa akifunga magoli ya kujirudia kila siku ya Mungu. Sasa goalkeeper namna gani? Kwa mechi kubwa kama unafungwaje magoli ya namna hii? Lakini jingine pia lililochangia liko wazi sana. Simba ilikuwa inapita sana kupitia Deokanda. Mwalimu hakuwa na mbadala. Deokanda kaumia, tukawa tumekwisha. Mipango ikawa imekwisha kabisa. Amepata magoli tu ya kubahatisha kusema kweli. Lakini si kama magoli ya ufundi. Angalia goli letu sisi la pili la ufundi, watu wamemfuata Kagere watu 70. Wuu! Yeye kaususa kidogo tu hapa kwa mtu. Huu kujua nani, jua nyavu. Yale magoli ya ufundi, wao goli gani la ufundi waliofunga? Magoli yote yanafungwa kwenye Ndondo Cup huko. Haya magoli ya kufunga kwenye dabi haya. Magoli ya mavirgiza mavirgiza tu haya.
Simba alipewa nafasi kubwa ya kushinda sana kwa baadhi ya wachambuzi kutokana na kikosi chake na kulinganisha kimekaa muda mrefu kuliko wapinzani wao Yanga. Lakini mambo yamekuwa tofauti. Unadhani ni wachezaji gani, pamoja na kusema kwamba magoli wamepata kwa bahati, lakini dakika za mwisho 20 za mwisho Yanga wameonekana kucheza mpira kuliko Simba. Unafikiri nini? Yaani kwa lugha nyingine za mtaani wanasema Simba alikuwa anatamani mpira uishe. Wewe unafikiri kwa nini pia mpira mlizidiwa dakika ya mwisho?
Kwanza si kweli hatukutamani mpira uishe kwa sababu Boko wao walikuwa wamewasha tochi zao zile za usiku za kuamsha amsha watu. Boko alipogonga posti pale dakika 85 waliweka simu zao zote chini hapo. Lakini kosa likaja, mwalimu hakuwa na akuchezesha ile ball striker. Tulitegemea Boko angeingia, angebaki na Kagere. Ule mpira alipiga Boko uligonga posti, Kagere alikuwa anaenda kumalizia tu ule. Ndio michezo yake Kagere ile. Lakini alikuwa yuko peke yake, lonely striker. Anafungaje magoli ya kugonga posti na kurudi afunge. Lakini nyingine sisi wana michezo, mimi binafsi yangu nakubali matokeo kwa sababu katika mazingira ya kawaida hata sisi tulifungwa 3-3 bila mpaka half time, 3-0 zikarudi zote, na wakati zinarudi Yanga walikuwa wanarudi chini. Hiyo ni swala la kisaikolojia. Kwa hiyo wachezaji wetu nao pia ina maana kuna shida ya kisaikolojia hawajaipata, tiba ya kisaikolojia hawajaipata. Kwa hiyo hawajapata mwalimu wa kisaikolojia, kwa sababu wangefungwa hata magoli mawili yalirudi wangeendelea kucheza mpira, lakini wakarudi chini. Kwa hiyo ikasababisha Yanga waonekane wako juu, lakini si kweli kama Yanga kujanga hawajawahi kupiga pasi hata siku moja katika mechi zao za hapa nyumbani wanazocheza na timu ndogo. Leo wamefanya kwa sababu sisi tuliwaruhusu.
Kama unapata nafasi ya kuwa mfanya maamuzi ndani ya klabu ya Simba, ni mabadiliko gani ambayo ungeyafanya kwenye timu kwa haraka haraka?
Kwanza brother, mimi nakwambia ukweli, naweka mwana saikolojia, jambo la kwanza. Lakini la pili, natoa mwalimu wa makipa. Nazungumza si fichi. Natoa mwalimu wa makipa. Natoa mwalimu wa makipa. Ushanielewa bwana? Mwalimu huyu mimi sina matatizo naye kwa sababu unapofanya sub ni gambling. Ni kamari tu unafanya, inaweza ikakulipa, inaweza isikulipe. Mnajadili sisi, yule mchezaji wao kuna zurura zurura pale, yule namba 9, yule mwa Ivory Coast. Sasa kuna zurura tu yule. Kuliko hata Bertrand Mchimbi, mimi nilikuwa namuogopa Bertrand kwa sababu nilikuwa namuona anakaa na mpira. Yaani yule jamaa anacheza kama Boko. Ila sisi tunawapenda kitu kimoja. Yule Yanga yule Mchimbi yule ni mwaka wake ni huu, kwa sababu Boko anaelekea kuchoka, badala yake ni huyu.